Ushuhuda wa 1980. Mr. Speaker. Mr. Speaker, point of order. Protect me from this nonsense, Mr. Speaker. Siku utabarikiwa usisahau maringo. Simu ni ya 250. Gari iko hapo.
Dada wewe ni mzuri, lakini sasa hautakula huo uzuri wako. Jitahidi ufanye kazi.
Three most beautiful places in Kenya. In case you're a foreigner, you want to visit Kenya. These are the three most beautiful places you need to visit in Kenya.
Okay.
Number one.
Umenikuta nikiwa kwa hii madhabahu. Nilihubiri kutoka wakati wa Nyayo na nitahubiri. Kama ni kuattack, try me, you'll see the consequences. Uliza wale wote waliniattack, uliza. Siku utabarikiwa usisahau maringo. Simu ni ya 250. Gari iko hapo. Sasa niombee watu hawa alafu nikakatwe mguu.
Think twice.
Nitolewe figo yangu. What for? Kwani naenda kwa mama yako? Sinaenda mbinguni kwetu. Wacha niende na figo zangu na miguu yangu. Sasa nikatwe miguu nitembeage, watu wasema unajua Ng'ang'a? Unajua yule alikuwa anahubiri? Yule alikuwa na nini? What? Try me. Mi itaenda na mwili yangu. Mali nitazikwa figo zangu, sijui nitaziangalia kabla ya kufunikwa. Ndio baba akiniambia my son, figo ziko wapi? Niko nazo. Na miguu, baba niko na miguu. Wewe ukiharibu figo yako, kufa wewe, shauri yako. Mimi siwezi pea mtu figo, hata mtoto wangu siwezi mpa mtu figo. Siwezi. Ai, yako ikiharibika wewe enda tukaonana.
Who did this to us? God have mercy upon
Dada wewe ni mzuri, lakini sasa hautakula huo uzuri wako. Jitahidi ufanye kazi, utaishia kuliwa mchawi wewe. Wewe ni mzuri mashallah, Mungu kakupa face. Baby face. I know the people is know you. Lakini sasa fanya kazi mchawi wewe, usipofanya kazi utaishiwa kuliwa. Na utaliwa. Mchawi wewe, fanya kazi. Uzuri sio chakula. He, uko kama mchawi. Are you verification? Compound material in mchawi nini?
My fellow Rwandese, come and see. My fellow Rwandese, come and see. I told you people I will make you proud. Some Kenyans have started believing in me. I can't even shout. Some Kenyans have started believing in me. Just look at this comment. Look at this comment. Hello, dear. Good evening. Sorry to disturb you, please. Is it possible for you to connect me to a Nigerian or a Ghanaian partner? I want to get married to any of the country mentioned above. Hey! She's even begging me. I told you people, this lady is a Kenyan lady. She is now begging me to connect her to a life partner.
Okay.
Hey! Those people that said Nakritimana will not become anything in life, come and see. I am now a husband giver. Hey! Yeah, well, Nakritimana is not a husband giver. You can see now, I am now giving people husband. Kenyans has finally started believing in me. Hey, God, I thank you. God, I thank you. Hey, this is a very big shame to my enemies. Kenyans have started believing in me. Hey, I am proud of myself. My fellow Rwandese, clap for me. Clap for me. Hi. I know my father is proud. Hey! Oh my God. Hey!
Matajiri ni wa arrogant. Matajiri hata wakiingia kanisani kama pasa hawa mahasura hawa, huwezi kumkemea. Huwezi, kwa sababu yeye anaona yeye ndiye pasa, analipa stima. Mimi kwangu try. Nikisema watu wapiga magoti, usipopiga utajua na kutoa nje.
Na mimi nashukuru watu Trump. Trump ulifanya mzuri kunyang'anya Ruto security. Ulilinda sana Gachagua. Gachagua alikuwa na escort ya kutosha. Ruto anatembea kwa kijiji kama MCA. Mpaka ajui security light inafaa iwake ndi izima apite. Yeye anaenda tu, anafikiria huko ni Kenya. Anaenda tu. My friend, tuelezane ukweli. 2027 Wakina watu waligharamika ndio nchi hii ikapata uhuru. 2027 wanasema yule mbunge aliniambia, kwani sisi ni wajinga? Mnafikiria tutaacha hii kiti kimchezo? So mtakufa muishe, tuko tayari. Yeye mwenyewe alitamka, tuko tayari kukufa. But wale watabaki wataongoza. Wale watabaki wataongoza.
Three most beautiful places in Kenya. This is the three of making video for Kenya. I told you people I'm going to be making video about Kenya for the next 20 days. Today is day 3. Three most beautiful places in Kenya. In case you're a foreigner, you want to visit Kenya. These are the three most beautiful places you need to visit in Kenya.
Okay.
Number 1, Masai Mara National Reserve. Masai Mara National Reserve is a very beautiful place in Kenya to visit. This is the place where Mufasa, Simba, and his family members are being kept. If you go to Masai Mara, you are going to see Simba and all his family members always jubilating. You will see lion, you will see tiger, you will see zebra, you will see giraffe, that one that did neck like this. You will see all of them in Masai Mara National Reserve. Number 2 most beautiful place in Kenya is Mount Kenya.
I'm continue.
Some of you think the only mountain we have is Mount Everest. Kenyans are so strong that they have their own mountain. And they want you. Kenyans are so strong that they have their own mountain. Mount Kenya. This place is a very beautiful site for tourists, for tourism. So if you're a tourist and you are coming to Kenya, try and visit Mount Kenya. Finally, number 3 place to visit in Kenya is Diani Beach. Diani Beach is a very beautiful place to visit in Kenya. And in Diani Beach, you are going to see a lot of nyash. A lot of... You are going to see a lot of nyash in Diani Beach. Very beautiful place to visit in Kenya. Yes, so this is just the 3.
Ushuhuda wa 1980, Mr. Speaker. Mr. Speaker, point of order. Protect me from this nonsense, Mr. Speaker. Basi Mr. Speaker, huyo complainant aje aseme tulimrape. Maana ilikuwa ni 1980. Sasa mkae chini. That means you are the devil na itakuuma. Nitahubiri ukiwa haya mambo. Testimony yangu na wewe ukiniweka kwa bunge, goja uone nitakuweka. Si ugoje uone, si umgoje muone. Wait and see. Mimi si rika yenu. 1972 ulikuwa wapi? 1989 ulikuwa wapi? 1992 nikianza kuhubiri ulikuwa wapi? Leo hii uniambie niandike statement ya ushuhuda wangu. I'm 72. Si ugoje ufike 72. Fala wewe. I swear before God, nagojea hiyo 2027 hata mimi. Na if you try me, siongei nikiwa kwa tumbo la mama, naongea nikiwa nimetahiriwa 1972. Nimemaliza hiyo, peleka hiyo bunge tena. Mseme nimekuata. Hatuwezi kukosa kuhubiri kwa sababu ya nyinyi. Mind your own parliament. Sasa mimi hamtanifundisha vile nitahubiri. I swear before God, hamtanifundisha vile nitahubiri. Mmenikuta nikiwa kwa hii madhabahu. Nilihubiri kutoka wakati wa Nyayo na nitahubiri. Kama ni kuattack, try me, you will see the consequences. Uliza wale wote waliniattack, uliza.
My God.